Mheshimiwa Eid Kassim Idi, mbunge wa Msalala, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Saashisha Mafuwe.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Idi mbunge wa Msalala naomba kupata majibu ya serikali swali lake namba 9.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, halmashauri ya wilaya Msalala ina kituo cha polisi daraja B ambacho kinakidhi mahitaji ya kutoa huduma ya polisi kwa wananchi wa Msalala. Kituo hiki kipo eneo la Bugarama na kina miundombinu yote ya msingi ikiwemo ofisi za mkuu wa polisi wa wilaya OCD, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya OCCID, mkuu wa kituo OCS, ofisi ya makosa ya usalama barabarani pamoja na ofisi ya dawati la kushughulikia ukatili wa kijinsia. Kituo hiki kitatumika kama makao makuu ya polisi katika halmashauri ya wilaya ya Kahama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Idi Kasimu naomba nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Swali langu, serikali iliahidi kujenga nyumba za watumishi katika wilaya Hai wa jeshi la polisi pamoja na viongozi. Je, ni lini serikali itaanza kujenga nyumba hizi za watumishi? Lakini swali la pili, kwa kuwa mmesema pale Msalala ni makao makuu sasa, je, hamuoni ipo haja ya kujenga nyumba za watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuna upungufu wa nyumba za watumishi katika maeneo mbalimbali ikiwepo wilaya Hai na wilaya pia ya Msalala kama alivyosema Mheshimiwa mbunge. Lakini Mheshimiwa Spika, nyumba hii tunajenga awamu kwa awamu. Kwa hiyo nimhakikishie mbunge jinsi ya upatikanaji wa fedha, tutatenga fedha kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wetu wa askari katika maeneo ya Hai pamoja na Msalala. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge. Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo, mbunge wa Mbarali, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Naomba sasa maswali yangu namba 10 yapate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mary Prisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Itakumbukwa kwamba utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ulifanyika Februari hadi Mei 2022 kwa njia ya operesheni. Hatua hii ilikuwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa tarehe 8 Februari 2022. Kupitia operesheni ya anwani za makazi, mfumo wa anwani za makazi ulitekelezwa nchi nzima. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mfumo za anwani za makazi ni endelevu kwa sababu ya mabadiliko ya makazi, wakazi na huduma. Ili kuweka mazingira endelevu ya utekelezaji, kila mkoa na halmashauri ina mratibu ama waratibu wa kusimamia utekelezaji, uendelezaji na matumizi ya mfumo. Mheshimiwa Spika, aidha, wizara kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI itatuma wataalamu wake katika halmashauri ya Mbarali kufanya ufuatiliaji ikiwa ni pamoja na kutembelea maeneo yaliyoainishwa na Mheshimiwa mbunge ili kubaini mapungufu kwa ajili ya kuchukua hatua.
Mheshimiwa Bahati Ndingo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru, nipongeze majibu mazuri ya serikali, lakini nilikuwa naomba ufafanuzi kupitia maswali mawili. Swali la kwanza, katika maelezo ya serikali mmesema kwamba ilikuwa ni operation maalum kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini tunafahamu operation huwa inafanyika kwa kipindi maalum. Sasa twende na lipi, ni zoezi endelevu au ni operation? Lakini kama ni zoezi endelevu, swali langu la pili, lini sasa maeneo yetu ya Mbarali ambayo yametoka hifadhini na kurudishiwa kwa wananchi yanakwenda kuwekwa vibao vya anwani za makazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba rudie swali namba 2.
Maeneo yale ambayo yamerejeshwa kwa wananchi kutoka kwenye hifadhi, lini yanaenda kuwekewa zile alama za anwani za makazi?
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo. Kwanza nipokee pongezi na wewe pia nakupongeza sana. Unafuatilia sana mambo mengi yanayohusiana na masuala ya mawasiliano na teknolojia ya habari katika jimbo lako, lakini vile vile hili swala lilianza kama operesheni maalum, lakini baada ya kufikia kiwango ambacho kiliridhisha Mheshimiwa Rais aliporidhika, sisi kama wizara sasa tumefanya ni kazi endelevu. Kama wewe ambavyo umeuliza swali lako namba 2, mabadiliko ya makazi yanaendelea kutokea mara kwa mara, majina ya makazi, lakini vile vile teknolojia inapoendelea kubadilika, biashara za mtandao zinavyoendelea kukua, tunaendelea kuhitaji sana swala hili la anwani za makazi. Kwa hiyo niseme kwa swali namba 2, maeneo haya ambayo yamerejeshwa, Mheshimiwa Mbunge, tutatuma wataalamu kuja kulifanyia kazi kuhakikisha na wenyewe pia wanapatiwa huduma hii.
Mheshimiwa Oliver Daniel Semuguruka, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 11 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF inaendelea na utekelezaji wa mradi wa Tanzania wa kidigitali wa awamu ya kwanza DTP, ambapo mkataba wake ulisainiwa tarehe 13 Mei 2023 na utekelezaji unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe 12 Mei 2025, ambapo kupitia mradi huu kata ya Kerebe imejumuishwa na kupata mtoa huduma wa Vodacom. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa mnara huu wa Vodacom katika kata ya Kerebe upo katika hatua za awali, ambapo mtoa huduma ameanza uchimbaji wa msingi na ujenzi wa mnara huu unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwezi Februari 2025. Hivyo kukamilika kwa mradi huu kutaboresha huduma za mawasiliano ya simu katika kata hiyo, ambapo mnara huu umelenga kunufaisha kijiji cha Makibwa na vijiji vingine vya jirani.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini ningependa kujua ni lini sasa serikali itasimamia wanaojenga minara hii ya ziwani waweze kuweka taa kwa ajili ya kuwamulikia wale wavuvi wote wanaosafiri katika wakati wa usiku ziwani katika visiwa vyote vya wilaya ya Muleba. Swali langu la pili, ni lini serikali itajenga mnara katika kijiji cha Ntelungwe kata ya Nyamiaga katika jimbo la Ngara ambapo hakuna mawasiliano kabisa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Oliver Semuguruka, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, swala la kuweka taa kwenye minara nipende kusema nimelipokea tayari. Kuna baadhi ya maeneo tulipewa maombi tukafanya, basi na eneo hili pia ni kuahidi tutazingatia. Mheshimiwa Spika, swala la kata hii aliyoitaja eneo hili la Ngara, ujenzi wa mnara, Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kuweka makadirio ya kuhakikisha maeneo yote ambayo minara bado haijajengwa inaweza kujengwa na kuboresha hali ya mawasiliano maeneo yote nchini.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako.